Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Tena mganga wa kienyeji anakabidhi uganga wake kwa Yesu. Mpe Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mohamed Omar Kilindo. Ni mzaliwa wa Kilwa Kipatimu. Baba ni Msumbiji, Makonde, mama ni Matumbi. Ila nimeamua kufanya hili, mimi ni mganga kienyeji.
Eleza ulivyokuja na mpaka unafika kuamua.
Shida yangu ni kukabidhi uganga kwenye mikono ya Yesu kwa sababu kiukweli unanisumbua. Umekuwa sio ufundi. Kwa hiyo nishukuru kwa Bwana Yesu kukabidhi vitu vyangu kwa ukombozi. Pia nahitaji kukomboka na hili jambo.
Umekuwa mganga tangu lini?
Tokea 2017 mwezi wa 9 tarehe 6 nilipewa majukumu ya kiufundi ya kiuganga na nilikuwa mganga. Nimeenda mikoa mingi mingi, Shinyanga, Manyara, Geita, Zanzibar kama nyumbani kwa ajili ya kazi ya uganga.
Ulipewa uganga? Ulipewa uganga na nani?
Uganga nilipewa na marehemu babu yangu baada ya kufariki marehemu babu 2010. Majukumu ya uganga. Familia ilikaa iliona mtu kumkabidhi Bwana Mohamed Omari Kilindo, ndio mimi hapa ambao mnaniona hapa mbele.
Jina la uganga unaitwa nani?
Jina la uganga naitwa Kachene.
Kachene. Kwa nini unaitwa Kachene?
Kachene nilijiita hili jina kutokana na umri wangu na vitu ambavyo nimekabidhiwa ni vikubwa, havijakidhi mahitaji ya umri wangu. Kwa hiyo niamua kujiita Kachene.
Kachene maana yake nini?
Kachene ni jina ambalo nilipenda kutoka kwenye moyo wangu.
Maana yake nini? Kwa lugha yako maana yake nini?
Sasa labda niongee kilugha kama nitaeleweka.
Ongea na kielewa.
Kwa Kiswahili. Yaani leo lina la Kachene twabile yani katika majukumu ga uganga twabile bado bado ambone. Kulikuwa na wakubwa ambao wameshanizidi umri, kina kaka zangu, wapo baba zangu wadogo. Lakini kwenye familia waliona ni jukumu hili kulishika mimi, na ndipo marehemu babu mwenyewe alikuwa ameanza kunipa hilo jina la Kachene, na hii kazi wataifanya Kachene. Kwa niseme tu hilo jina, maana ya hilo jina nikienda kulizunguka maana hilo jina sitoweza kulitambua sana kwa sababu jina lenyewe nilishatunukiwa na marehemu babu yangu. Asanteni jamani.
Ameshalitumikia. Haya, hii ni nini? Naomba hii. Hii nini? Tusaidie hapa.
Naona kuna kioo, kuna kioo, kuna hela ya Kenya.
Hiki ni kioo ambacho nilikuwa nakitumia kwenye uganga.
Unafanyaje?
Tafsiri zake ni mzito sana.
Tafsiri tu ndo tunataka tujue, kwa sababu wengine wanafikiri wewe sio mganga. Unajua binadamu anaweza kusema ukapewa hela Muhammad, kapewa hela kanda kwa wakili.
Hapana. Hii kioo mimi mwenyewe nilikuwa nakitumia kuangalizia vitu ambavyo vinaweza kumzuru binadamu, kama unavyotumia Biblia, kuitumikia kama unavyoitumikia Biblia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitumia hiki kioo kama mwongozo wa kuona jambo gani ambalo nilifanye na sehemu gani ambayo nipite na sehemu gani na shida, sehemu gani na raha.
Lakini sasa wewe leo hii kama kioo hiki kilikuwa kinakusaidia na ni mwongozo, kwa nini leo umeamua kuachana na hicho kioo? Una
Yaani sababu ya kuachana na hiki kioo,
ni nini?
sababu ya kuachana na kioo na sababu ya kuacha uganga. Majukumu ambayo nilikuwa nimekabidhiwa, mizimu ambayo nilikuwa naitumikia, alikuwa anaitumikia marehemu babu, alikuwa ameingia mikataba ya kafara.
Ndio.
Kafara ambazo zipo zilikuwa zinachinjwa mbuzi, pia kafara ambazo zipo zilikuwa zinatumika damu za binadamu. Ila niseme tu nifikie hapo jamani, niko kwenda huko wengine mtaniliza.
Kwa sababu watu wanadanganywa na wengine wanadanganyika. Uganga mimi naamini upo, na waganga wapo, na Mungu yupo, na watumishi wa Mungu tupo. Si ndio bwana?
Mimi nikwambie tu kwamba uamini kwamba waganga wapo na watumishi wa Mungu wapo, ila uganga una design, yani uganga una tofauti wa vitu vingi.
Kama wewe ndio. Ndio.
Uganga, kuna watu uganga wanatumia nyoka, wanatumia chui, wanatumia simba. Uganga watu wanatumikia mizimu tu ambayo yani kama majini ya baharini. Kwa uganga upo wa design nyingi, na kila mmoja, kila mganga anatumikia dhehebu lake. Kama unavyoona Kristo, kuna mokole, si kuna nani, kuna nani, vitu vya design kama hivyo.
Kwa hiyo uganga wako ulikuwa ni wa mizimu na majini au mizimu tu?
Mimi uganga wangu nilikuwa natumikia majini na mizimu wa design ya nyoka.
Na mizimu. Nyoka. Kwa kwenu mzimu wenu ni nyoka.
Siku yetu mzimu wetu ni nyoka.
Nyoka gani anaitwa?
Kwa Kiswahili siwezi kujua jina gani, ila kwa lugha yetu Kungubelu.
Niambie kwa lugha yenu. Kongobero.
Ila kwa Kiswahili siwezi kumjua jina lake.
Hayo wale wa kule tunaelewana. Naomba vitambaa hivyo. Humu ndani kuna, kwa nini hivi chupa viko 1 2 3 4 5?
Yaani kila chupa hiyo chupa, kila chupa ina maana ina dawa tofauti tofauti.
Hii na njano maana yake nini?
Yaani hivi vikopo sio design ya njano blue ndio kwa dawa ipo design hiyo, hapana. Ila kila chupa ambayo unaiona ndani mwake inamiliki dawa tofauti tofauti.
Tandaza chini. Haya, hili jora nini?
Yaani hilo kama ndo wewe tunasema nini?
Maana
Ile
umevaa ndio uniform yako.
hii ni uniform yangu. Hii ni vazi.
Ndio vazi lako. Kwa nini lina nyeusi, nyekundu na nyeupe?
Nyeupe ni mzimu wa baharini ambaye ni jini wa maji. Nyekundu ni jini ambaye anaishi nchi kavu kwenye miti mikubwa. Ni kitambaa cheusi ni nyoka ambaye anamsujudia, ni mzimu.
Manake mzimu. Kwa kitambaa cheusi ni cha mzimu, red ni jini wa nchi kavu, na nyeupe ni jini la baharini.
Na hiyo juu ni jini. Yes. Yes, yes, yes.
Tunaelewana wapendwa? Huyu ndo Kachemu huyu. Leta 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 hicho kirungu. Fimbo. Ingoma mwanangu. Sisi ndo tunaelewa, twende. Maana watu wanaaguliwa, watu hawa wanatoroka safari.
Blaza, hii ni safari. Pasipokuwa na hii mimi siwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu.
Yaani kufanya
Ninavyoitwa kwenye nyumba ya mtu kwa sababu ya shida alizonazo nyumbani kwake, bwana anahitaji mganga ukafike nyumbani kwangu.
Siwezi kufika kwa yule mama au baba bila kuwa na hii fimbo jamani.
Mpaka uulize. Au ndo.
Huyo ndo unanipa mwongozo bwana, pengine hebu unapoenda pakawa na shida labda nje ya geti lako pale, unaweza ukaenda ukakutana na shida zingine. Kwa ukiona kuna shida unabadilisha njia, unaangalia njia nyingine, au unabadilisha upeo kuangalia upeo gani ufanye ili uweze kupita kwenye sehemu hiyo ambapo ipo.
Kwa hiyo kwenye hii fimbo kuna nini ambacho nakijua wewe? Inaongea.
Hiyo fimbo haisemi, ila
Unajuaje kwamba pale kuna kitu kibaya?
ya najua kwa sababu hiyo fimbo imejumlishwa na vitu ambavyo nilikuwa navitumia mkononi mwangu kama pete.
Kama pete iko wapi? Jamani, kuna pete nafikiri mnazionaga zenye vito fulani. Leta hicho kitu kingine kimebanduka hapo.
Bado
Kuna kitu kingine kiko chini hapo. Pete ziko tatu. Si ndio?
bado pete moja.
Bado pete moja. Si kabaki kwenye begi mle. Hiyo pale, hiyo. Hiyo pale. Haleluya.
Kwa hii hapa pete nilikuwa navaa mkono wangu wa kulia,
Hiyo pale.
kidole cha kati,
Kidole cha kati mkono wa kulia, kazi yake.
mkono wa kulia. Kwa hiyo ndio ambayo ilikuwa inaniunganishia connection na hii. Kama kuna kuwa na shida sehemu ambayo ipo, hii pete huwa inanijulisha. Inanijulishaje? Ina maana pete inaweza kuwa ikawa inanibana pamoja na iko nakiona chuma, ila chuma iko kinaweza kabana. Na hiyo pete ambapo sehemu inakuwa ina shida zaidi, ina asili ya kuniunguza kwenye kidole. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari najua hapa napoenda pana shida, pana changamoto kubwa.
Kwa hiyo hii pete ni nini hasa? Ni pete ama ni nini? Tafsiri yake pete kama inabana.
Hiyo ni asili yake, ni pete unavyoiona, lakini sio pete ambayo unaijua wewe.
Naona kwa macho ni pete. Sawa. Nataka nijue sasa ni pete?
Huyo ni jini.
Hiyo ni jini.
Sio pete. Ila wewe ukiona unaona pete.
Sasa wapendwa, mnaelewa hii kitu? Kwa wale ambao walikuwepo 2010 nilifundisha hizi pete hizi ambazo wanazitumia watu wa 666 wanavaa. Na unaweza ukaona mtu ana pete ya ndoa lakini ana na hii. Si mnaona wengi wengi wanavaa? Si mnaona wengi wengi wanavaa hilo jini? Tunaelewana eh? Na bei yake hii au ulikabidhiwa tu wewe?
Mpaka inakamilika inatumia hela 364,250.
Haya, hii ni ya 300,000 na kitu hii mpaka inakamilika. Kuna nyingine zinakwenda mpaka milioni 5 zinafika. Inafuatana unanunua nguvu gani. Sawa sawa eh? Tuko pamoja? Hii hapa bwana mzee. Bru.
Hii pete ilikuwa ya majini ya baharini.
Majini ya baharini. Kona yaitia hapa. Si ndio?
Na
Ndipo unapoyaitia hapa.
kwa sababu hiyo ndo ambayo ilikuwa inaunganisha na watu ndugu hao.
Hii hapa.
Hiyo imekufa. Baada ya kufa hizo ndo zikaenda kuchukuliwa hizo.
Hii baada ya kubanduka kachukua hizo.
Yaani hizi baada za kufa ndo zikaenda kutengenezwa hizi.
Kwa pete ni mbili.
Pete ni mbili ambazo zinazimiliki.
Na yenyewe thamani yake ni ile ile.
Yote thamani yake inafanana. Hakuna ambayo inatofautiana.
Haya. Haya. Naomba kibuyu hicho. Huyu mtaalamu nani huyu? Halo. Matendo ya Mitume 19:19. Watu waliotumia vitu vya uganga walivileta ili vichomwe moto. Na huyu ameleta ili vichomwe, ili vichomwe. Hatuwezi kuchoma tusichokijua, lazima tueleze hii ni nini.
Ndugu zangu, nimesikia uganga ni shida na ni changamoto kubwa sana. Kuna uganga ambao watu wanatumia mizimu kama mizimu. Kuna uganga ambao watu wanatumia mizimu pamoja na uchawi. Ukimwona mtu mganga anatumia tunguli, ujue ndani mwake kuna uchawi ambao anaweza kufanya, anaweza kufanya chochote juu ndani ya uchawi.
Kwa hiyo ni tunguli.
Kwa hiyo ni tunguli ambayo inatumika kwenye uchawi.
Kwa ufupi wewe ni mganga lakini pia una uchawi.
Yeah.
Haya. Umeelewa?
Hapa ni uganga na uchawi. Hesabu 23:23, hapana uganga. Hapa kuna uganga na kakamatwa huyu. Makofi kwa Yesu. Hiyo
Sasa ni chupa ambazo zinahifadhi tu dawa.
dawa za kutibu watu.
Hizo zote zilizobaki ni chupa ambazo zinahifadhi dawa.
Kwa hiyo ulikuwa unatibu magonjwa gani?
Maradhi yoyote ambayo yalikuwa naweza kutibu, kwa sababu nilikuwa sifanyi uganga wa kujitangaza kwenye mtandao kusema labda natibu UTI, si sugu, si nini, hapana. Ni shida yoyote ambayo nilikuwa naweza kuimudu, naweza kumsaidia mtu.
Huyu bwana
Hiyo ni shanga.
kazi yake
Hiyo ilikuwa naona ilishonwa kwenye kioo.
kwenye kioo kule.
Haina kazi yote. Basi hizo ni chupa ambazo zinahifadhi dawa zote zilizobaki.
Zote hizo ni chupa.
Ambazo zinahifadhi dawa.
Naomba hiyo kitambaa cheupe, si sanda au nini? Hiyo nini?
Hiko ni kitambaa cha kawaida.
Huyu bwana akaja wiki iliyopita, ndalikuja hapa Jumanne, akaja akaniambia na uganga, lakini vifaa vingine vilikuwa Zanzibar, si ndio?
Yes. Na vipo Zanzibar ndio hivi.
Kwa hiyo nikamwambia aende Zanzibar alete zana zake zote. Kwa nafikiri uganga wake wote uko hapa sasa, si ndio?
Ni vitu muhimu vyote ndio vipo. Na maana hiyo ndio uganga wenyewe.
Kwa hiyo leo
Sio ukaona nguo nyingi aidha machupa mengi ukahisi ndio uganga, hapana.
uganga uko hapo kwenye kibuyu, kwenye fimbo na kwenye kioo, na kwenye zile na kwenye pete.
Kwenye kioo changu pamoja na pete.
Ndio uganga wenyewe. Naona fomu yangu umeicharanga au sio? Unisomee hapa. Maana nimeona alama nikasema ikaandika nani?
Hapana, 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 hapana.
Fomu yangu mimi naona umeipiga maandishi. Sasa unisomee, usijue kama umenishanitandika hapa.
Hapana, hapana, hapana.
Nini hii sasa umeandika?
Mimi mwenyewe naona tu sielewi.
Lakini uliandika.
Nimeandika mwenyewe ila sielewi kitu gani ambacho nimekifanya hapo.
Na huwezi kusoma
Siwezi kukisoma
kwa sasa ama siku zote.
kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Siko kwenye hiyo hali ambayo inaweza kanipelekea kufanya hivyo vitu.
Aha. Kumbe wewe unaandika ukiwa kwenye hali gani?
Naandika nikiwa sehemu ambazo za vitu ambavyo ninavyo viko mwilini mwangu, ni vitu ambavyo vipo viko ofisini kwangu. Naweza kufanya chochote.
Bwana asifiwe. Maana yake ili aandike haya lazima awe na majini kichwani.
Yes.
Kama majini hayapo hawezi kuandika wala hawezi kusoma. Na kwa sababu leo amekabidhi, alitakaa jini, sema amina. Alitakaa pepo, sema amina. Hebu nieleze Omari, wiki iliyopita ulikuja, ulikutana na kitu gani kabisa kikubwa?
Kwanza kabla sijafika hapa, nimshukuru mamangu yupo hapo ndani ambaye amenileta hapa.
Mama yako mzazi,
Yes. Ni mamangu mdogo.
mama mdogo kwa wapi? Njoo mama mdogo, mtoto amekabidhi mizigo. Ndio.
Nimshukuru mama kwa kunileta hapa kutokana na madhaibu ambayo nilikuwa nakutana nayo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa na familia, nimezaliwa mwaka 1993. Nilikuwa na watoto wanne na mke mmoja. Lakini ndani ya watoto wanne na mke mmoja, kutokana na mizimu yangu au vitu ambavyo nilikuwa na visujudi, vimeniondolea familia yangu, baadhi ya familia. Leo nimebakiwa na watoto wawili na mtoto wangu wa mwisho nimezika tarehe 9 mwezi huu ambao upo. Kwa hivi vitu ambavyo vimepelekea kukabidhi uganga na mama pia ambaye ameweza kunishauri hili na kuniambia sehemu fulani panawezekana, kwa sababu nilikuwa sina sehemu ambayo kuweza kujikomboa. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimekabidhi hivi vitu kwa moyo mmoja na nikiwa najikuta tu nikiwa na amani na moyo wangu umejaa na furaha.
Amen. Haleluya.
Huyu ni mamangu ambaye ndo amenileta hapa na ni mamangu mdogo. Naishi naye vizuri, amenipa mwongozo. Lakini pia ambao wapo ambao wahitaji mimi nifike hapa nilete hivi vitu, na mimi ni Muislamu.
Na leo
Lakini mmoja wapo baba yangu hahitaji kazi niache.
umeamua kuokoka au umekuja kabisa?
Ila nimeamua kuokoka. Kwa niseme tu tutakuwa pamoja.
Usiogope, Yesu ni.
Naombeni mwongozo wenu ndugu zanguni. Asante sana.
Amina. Mama, ongea kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amejibu maombi. Nilipanda mlimani wiki iliyopita, nilienda mlimani, nilikaa siku 7. Mchungaji alikuja kuombea, lakini mmoja wapo nilikuwa naombea hivi waganga waokoke ili waweze kumjua Mungu. Nilivyorudi kule, nilivyokuja nyumbani nikakutana kwanza na dhoruba moja kwenye frame yangu.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Salome Ephraim Mwakajwanga.
Sasa huyu umempata wapi?
Huyu nimempata ni jirani yangu.
Huyu mtu wa Kilwa huyu.
Huyu wa Kilwa ni jirani yangu, anafanya uganga, lakini baada ya kuona anafanya uganga kule kule jirani yangu kwa mbele
Wapi anafanyia uganga? Jirani yangu kwa mbele wapi?
Gongo la Mboto.
Watu wanamjua?
Wanamjua ndio.
Fundi. Fundi wa Gongo la Mboto leo kapatikana kwa Yesu, waje kwa Yesu.
Amina.
Tunataka watu wasiende kwa waganga, waje kwa Yesu.
Amina.
Ofisi yake ilikuwa Gongo la Mboto, ofisi yake ilikuwa Zanzibar, rasmi leo zimefungwa.
Amina.
Kwa wale wateja wasafishwa nyota.
Gongo la Mboto bomba mbili.
Sehemu gani bomba mbili?
Gongo la Mboto bomba mbili.
Sehemu gani bomba mbili?
Kwa Butu.
Kwa mtu.
Kwa Butu ndiko nakotokea.
Kwa butu, wale watu wa kwa butu. Butu leo kawa mtu. Mpe Bwana Yesu makofi kabisa.
Amina.
Kwa fundi yuko huku. Mwambie nako fundi leo yuko huku.
Amina.
Mwambie nako fundi leo kakamatwa na fundi.
Amina.
Yesu ni Mwokozi.
Amina.
Makofi kwa Mungu.
Amina.
Haya mama.
Basi nilivyorudi nikarudi tena nikakuta kwenye frame yangu kwanza kulikuwa na kitu kinanitisha, nikakuta ndege amekufa kwenye frame nilipotoka tu kule kwenye maombi. Pana nilipotoka kwenye maombi nilipitia hapa, niliporudi ndo nikakuta ndege kubwa lina kichwa kikubwa limekufa kwenye frame ya duka.
Sawa.
Nikamshukuru Mungu. Baada ya hapo, kwa kuwa niliomba na ombi la kuwa waganga waokoke na wachawi wamjue Mungu.
Okay, huyu sasa umempataje?
Huyu nimempata baada ya kumshuhudia. Ulituambia hapa kila mtu akalete mtu kwa ajili ya kumshuhudia. Kwa hiyo niko kwenye kazi ya kushuhudia watu waje kwa Yesu.
Piga makofi kwa kazi nzuri ya ushuhudiaji. Okay, baada ya kumleta.
Kwanza nilikuwa nimemleta Jumanne ikashindikana, ndo tukapewa yale maelekezo. Nikarudi naye. Nilivyorudi naye tukamwona Samba akasema uganga wote urudi. Kwa hiyo ikabidi tutafute nauli afuate uganga Zanzibar. Ndo ameleta sasa uganga alivyoniambia, tulivyompigia Samba akasema njoni Jumamosi. Ninamshukuru Mungu leo imetimilika kwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Haya, piga magoti ndugu yangu. Bwana Omari, piga magoti tuombe. Inua mikono yako juu kanisa. Rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
leo najikabidhi kwako.
leo najikabidhi kwako.
Ninavua uganga
Navua uganga
na nguvu za uganga.
na nguvu za uganga.
Navua uchawi
Navua uchawi
na nguvu za uchawi.
na nguvu za uchawi.
Mikoba hii niliyokabidhiwa
Mikoba hii niliyokabidhiwa ya uganga
ya uganga wa babu yangu
kwa babu yangu
leo nimeivua.
leo nimeivua.
Navua uchawi na uganga wa Wamakonde.
Navua uchawi na uganga
Wa Wamakonde leo nauvua.
wa Makonde leo navua.
Navua uganga
Navua uganga
wa mzee Yasini
wa mzee Yasini
leo hii.
leo hii.
Kila uganga niliyokabidhiwa Kilwa Kipatimo
Kila uganga niliyokabidhiwa Kilwa Kipatimu leo naukataa.
leo na ukataa. Mganga uganga wa nyoka na ukataa.
Mganga wa nyoka na ukataa.
Nyoka wa ukoo leo na ukataa.
Nyoka wa ukoo Leo naukataa.
Mbuzi wa ukoo leo naukataa.
Mbuzi wa ukoo leo naukataa.
Uganga wa majini leo nakataa.
Uganga wa majini leo nakataa.
Roho ya kafara leo naikataa.
Roho ya kafara leo naikataa.
Leo naikataa.
Leo naikataa.
Sitakuwa kafara. Sitakuwa kafara.
Sitakuwa kafara.
Wewe nyoka uliomo ndani mwangu,
Wewe nyoka uliomo ndani mwangu,
leo ninakukataa.
leo ninakukataa.
Hautakaa ndani mwangu.
Hautakaa ndani mwangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ulitaka damu, hutakunywa damu yangu,
Ulitaka damu, hutakunywa damu yangu,
wala ya uzao wangu, wala ya familia yangu.
wala ya uzao, wala ya familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, mimi na uzao wangu, tutakutumikia wewe Yesu.
Kuanzia leo, mimi na uzao wangu Tutakutumikia wewe.
Ninaomba rehema.
Naomba rehema.
Bwana unitakase.
Bwana unitakase.
Bwana unisafishe.
Bwana unisafishe.
Bwana unioshe.
Bwana unioshe.
Komboa nafsi yangu.
Komboa nafsi yangu.
Toka kwenye shimo la kiganga na kichawi.
toka kwenye shimo la kiganga La kichawi.
Naja kwako Bwana Yesu.
Naja kwako Bwana Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima Cha mwana kondoo.
Tangu leo mimi niwe wako, nawe uwe wangu.
Tangu leo mimi ni wako, Nawe uwe wangu.
Naweka mpaka, najitenga na kila aina ya mizimu, na kila aina ya uganga, na kila aina ya uchawi.
Nauweka mpaka, najitenga na kila aina ya mizimu, kila aina ya uganga, Kila aina ya uchawi.
We mkuu wa bahari, we mkuu wa bahari, we mkuu wa bahari,
Uwepo wa bahari,
we mkuu wa bahari, bahari,
uwepo wa bahari,
we mkuu wa bahari, mkuu,
uwepo wa bahari mkuu.
Wewe mkuu wa bahari, sema jini bahari.
Ha?
We mkuu wa bahari, tamka we mkuu wa bahari, leo nakukataa.
We mkuu wa bahari, Leo nakukataa.
We mkuu wa nchi kavu, leo nakukataa.
We mkuu wa nchi kavu, Leo nakukataa.
We mkuu wa majini, leo nakukataa.
We mkuu wa majini, Leo nakukataa.
We mzimu, nimekukataa.
We mzimu, Nimekukataa.
Kanisa, inua mikono tuombe. Baba, katika jina la Yesu, leo naukamata uganga wa nyoka toka Kilwa Kipatimo. We mizimu ya Matumbwi, mizimu ya Wandengereko, mizimu ya Makonde, mizimu ya Makua, kila uganga uliofanywa juu ya ndugu huyu mkamtubikisha, leo nimeweka mkono juu yake, naivua nguvu iliyomvaa katika ulimwengu wa roho na kuita jini Subiani, jini Maimuna, jini Jabari, jini Simba, jini la uganga, toka ndani, achilia. Wewe uliyekaa kwenye tunguli, toka, achilia. Kila mlango wa giza leo na ubatilisha. Baba, naiachilia nguvu. Baba, naachilia uweza. Baba, naachilia mamlaka. Baba, naachilia nguvu yako. Kama alivyosalenda akaleta vibuyu, leo uingie kwake. Kwa kuwa nguvu ilikaa ndani ya vibuyu, vibuyu havitakaa ndani mwake tena. Navunja nguvu ya pete, navunja nguvu ya fimbo, navunja nguvu ya tunguli, navunja kila nguvu ya pepo. Hamtaingia tena humu ndani, hamtakaa naye, kwa sababu Bwana wewe ni mfalme, ni Mungu mwenye nguvu. Tunakwenda kuchoma uchawi huu katika uweza na katika nguvu. Hapana uganga utakaosalia. Yesu, wewe ni moto ulao, na muweka kwako ndugu huyu, ninamfungua. Tangu leo maisha yako nayawekea moto, hutazingirwa tena na wachawi wala waganga. Watakutafuta, watakuona. Mungu aliye Mwokozi awe ndani mwako. Katika jina la Yesu, neema ya wokovu na Naiachilia kwako. Amen. Makofi kwa Yesu.
Moto umewaka leo. Wahudumu wako hapa. Imba mnafanya nini?
Umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Imba, imba.
Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Imba, imba.
Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Wanaoimba wajiamini, imba kujiamini. Sio kazi ndogo hii.
Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto, moto.
Umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo.
Moto, moto.
Moto ni damu ya Yesu.
Moto wa Yesu.
Moto umewaka leo.
Tuimbe wote.
Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo.
Moto, moto. Moto wa Yesu.
Moto ni damu ya Yesu.
Moto, moto.
Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni damu ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka.
Moto, moto. Moto wa Yesu. Moto,
Ni damu ya Yesu.
Moto wa Yesu. Moto, moto.
Umewaka leo.
Imbe.
Tuimbe haleluya, moto umewaka. Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Tuombe wakati moto unaendelea kuwaka. Baba Mtakatifu, tumetimiza neno.
Yako tumeuchoma uganga ili usiendelee kuwepo kwenye maisha ya kijana huyu. Bwana, nakusihi kwa mkono wako. Wewe umesema Zekaria 2:5 utakuwa ukuta wa moto kumlinda mtumishi wako huyu pande zote. Kama moto ulivyowaka ndivyo na uchawi unavyoteketea. Mizimu inateketea, majini yameteketea, uganga umeteketea, na kila nguvu yoyote ile ambayo ilikuwa inamtesa ndugu huyu na kumkamata, leo tumeibatilisha kwa damu ya Yesu. Hapana uganga, hapana uchawi kusimama juu ya mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu, amina. Wakati
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.